Mtoro TV.
Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Maasi haya, mwanadamu anapofanya maasi, katika hatua ya kwanza kuna ile hali nifanye nisifanye, unaogopa, unamhisi Mwenyezi Mungu, yani kuna ile hali ya kuwa na hofu hiyo. Kisha akifanya mara ya kwanza ana ile hali ya kujilaumu na kujuta. Mwongozo wa kidini unakwambia ukifanya maasi fanya istighfari haraka, fanya toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, weka azimio la kutorudia tena hilo kosa. Ukitofanya hivyo ukarudia mara ya pili, ile hali ya kujuta na kusikitika inapungua. Ukifanya mara ya tatu, ile hali inafifia zaidi. Mara ya nne, mara ya tano, ile hali inakufa kabisa. Baada ya hapo inajenga hali ya mazoea, lile jambo unaliona la kawaida, ambayo ni hali mbaya sana. Inaenda hadi inafika hatua wewe sasa unawashangaa ambao hawafanyi jambo hilo. Sasa kikaa na walevi anamwambia, hivi shenye maisha yanaendaje kwenu bila kunywa hata kidogo? Mimi naona yani anashangaa mnawezaje kuishi bila kunywa hata kidogo? Sawa sawa. Ukikaa na wale wazinifu wa bobezi katika zinaa, atakwambia hii dunia ya leo hamna mwanamume asiyezini. Si wapo hao? Maanake yeye ni nguli kwamba kiasi mpaka ile akili yake haamini sasa kama kuna maisha nje ya kitendo hiki. Sasa hali hiyo kwenye Qur'ani inaitwa ran. Ran ni muhuri mweusi anaopiga Mwenyezi Mungu katika moyo wa mtu baada ya kubobea katika maasi, kwamba hiki kitu ni kawaida. Imefika wakati sasa yeye ndo anashangaa watu wakiwa wanaenda kinyume na iko. Imefika wakati ukimnasihi ukiacha na kushangaa na kuona huna akili. Sawa sawa? Na hii Mwenyezi Mungu anasema inakuja bima kanu yaksibu, kwa yale waliokuwa wakiyachuma mara kwa mara. Tabiri ya Qur'ani, lugha ya Qur'ani ni lugha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiyo mwenye lugha yake. Yani ameeleza maneno ambayo yangekuwa ni maneno sio ya Mwenyezi Mungu yangekuja kinyume na vile. Ingekuwa maneno sio ya Mwenyezi Mungu angesema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu kasabu, yale waliokuwa wameyachuma huko nyuma, si tayari wameshayachuma. Ingekuja kwa fi'lun madhi, bima kanu bima qad kasabu, kwa yale ambayo wameshayachuma huko nyuma ndio yamesababisha moyo wao upigwe muhuri mweusi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bima kanu yaksibun, kwamba waliyatenda na wanaendelea kuyatenda na wanadumu kwenye kuyatenda, ule muendelezo, kwa sababu fi'lu mudhari yenyewe litajaddudi walistimrar, kwamba inaonyesha kitendo hiki kinafanyika mara kwa mara na kiendelevu. Kwa hiyo ile hali ya uendelevu katika maasi inamfanya mtu ajenge tabia ya kuona jambo lile ni la kawaida, na jambo hili maisha ya mwanadamu haliendi bila ya hili. Sasa hivyo iko katika kubeti, iko katika kulewa, ipo katika kuzini. Na kubeti mabwana, au hizi kamari hizi ni ulevi, tena ni ulevi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake, kwa hikma ya Mwenyezi Mungu, kila alipotaja pombe ametaja na kamari, kuonesha hawa ni mapacha, hivi vyote ni ulevi. Innamal khamru wal maisir, hakika pombe na kamari.
Wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusiana na pombe na kamari. Kila inapotajwa pombe inatajwa na kamari. Lengo la Mwenyezi Mungu ni kukuonesha huu ulevi na huu ulevi. Na ndio maana ukiwakuta wale wanaocheza kamari, ataliwa ila alikuwa mfukoni, atavua na shati ataweka, atavua na viatu ataliwa, ataweka na simu. Sawa sawa? Atatoka atarudi na nyumbani, atachukua na vilivyopo nyumbani, atakuja kuweka kwenye kamari. Akili ni pombe, kamari ni pombe. Na hiko ndo kinachowapoteza zaidi leo vijana wetu. Wakikaa kwenye betting, ukiwakuta utawafikiri wako kwenye chumba cha mtihani, wametulia mtu safu hivyo wamekaa, kila mmoja yuko biza. Unajiuliza, wasema hawa wakati wako shuleni wangekuwa wanatulia hivi kwenye mitihani, hawa maprofesa saizi hapa. Kumbe mtu anabeti. Inna lillahi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha dua wa aslih li akhirati allati fiha maadi, na nitengemashie mimi, nitengenezee mimi akhira yangu ambayo ndani yake ndiyo marejeo yangu. Waj'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair, na yafanye maisha yangu, uhai wangu, ziyadatan li fi kulli khair, iwe ni sababu ya kuzidisha kila jambo la khair. Kila kheri kipindi hiki niko hai, usiifanye Mwenyezi Mungu ni yenye kunipita, wala nisitosheke na kheri. Ij'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair, yafanye maisha yangu haya, uhai wangu huu nilio nao, kwa ni sababu ya kuzidisha kila jambo la kheri. Kipindi cha kusoma Qur'ani nisome Qur'ani, sawa eh? Imefika wakati wa kutoa sadaka nitoe sadaka, sawa. Imefika wakati kuswalia jeneza niswalie jeneza. Imefika wakati wa kusikiliza darsa nikae msikitini nisikilize darsa. Ili mradi maisha yako, uhai wako iwe ni wenye kuongeza kheri zako, na wala usiwe uhai wako wenye kuongeza shari zako. Na mara zote huwa tunasema hapa, Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza wote tuliowazika hamna hata mmoja ulikuwa mpango wake hivi sasa awe kaburini, hata mmoja. Kila mmoja alikuwa na mipango yake. Mwezi Oktoba, mwezi Novemba 2025, 2026 alikuwa na mipango huko kote, lakini ameshafika katika kaburi hivi sasa. Na wewe mipango yako hiyo haitatimia, sio yote ulionayo itatimia, itafika wakati itastop. Kwa hiyo kipindi ulichokuwa nacho katika maisha pamoja na mikakati yako ya maendeleo ya kidunia, mikakati ya maendeleo ya akhira pia iwe ni sehemu ya maisha yako. Tumeelewana eh? Ndio maana waja'al alhayata ziyadatan li fi kulli khair, maisha yangu haya, kipindi hiki cha maisha ambacho ni kifupi sana, basi kifanye Mwenyezi Mungu kiwe ni sababu ya kuongeza katika khairi zangu. Waja'al almauta rahatan li min kulli shar, na ikifika wakati mbele yangu nimezongwa na mambo ya shari mengi, kufika katika mafanikio yangu ya kibiashara nipitie kwenye shari, shari ya riba, shari ya uharamu, ya dhulma, shari ya rushwa, shari ya basi, ikifika kipindi ni hiko, ij'alil mauta rahatan li, kifanye kifo ndiyo starehe yangu, ndio burudisho langu, min kulli shari, kutokana na kila aina ya shari. Ikiwa mbele yangu kuna mazonge mengi, shari nyingi ya Rabbi, basi ni afadhali unipumzishe kwa kifo kulikoni kuniacha nikaingia katika shari hizo. Sawa? Ni dua ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mzee mmoja katika masahiba zangu, mtu mzima, Alikuwa na kijana wake mtoto yuko madrasa miaka 12 13. Yule mtoto alimuona kaka yake kalewa chakali, akataka kukojolea chakula, watu vurugu vurugu pale. Kijana yule akanyanyua mikono akasema, ya Rabbi, ukiona katika maisha yangu mimi nitafikia kuwa mlevi, basi niue kabla sijafika wakati huo. Wallahi hivi, ya Rabbi, ukiona mimi nitakuwa mlevi, maisha yangu nitakuwa mlevi kama hivi, basi mimi niondoshe duniani kabla sijafika umri huo. Mzee wake akampiga. Dua gani unaomba hiyo mwenda wazimu? Kufa haraka unaona. Nikamwambia umefanya makosa makubwa sana. Kuwa na mtoto mwingine mlevi kama yule kwako ni bora? Ha? Haifai. Ni sehemu katika sunna, ni sehemu katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waja'alil mauta rahatan li min kulli shar. Sawa sawa, eh? Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qul allahumma ihdini wasaddidni wa fi riwayatin allahumma inni as'aluka al-huda was-sadad. Rawahu Muslim. Hadithi hii ni hadithi ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sayyidina Ali ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtoto wa baba yake mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake ni Abdallah ibn Abdul Muttalib. Ali ibn Abi Talib baba yake anaitwa Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Babu yao ni mzee Abdul Muttalib. Sawa? Baba yake Mtume Abdallah na baba yake Sayyidina Ali Abu Talib ni mtu na kaka yake. Baba yake Sayyidina Ali ni mkubwa na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mdogo. Sawa sawa? Katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea akiwa na umri wa miaka 6, miaka 8, akiwa na umri wa miaka 8, sababu miaka 4 anatoka katika baadhi ya Bani Saida, katika kijiji cha Bani Saida alikokuwa analelewa Mtume na Mama Halima Saadia. Akiwa na miaka 4 anarudishwa kwa mamake mzazi ambaye Bi Amina. Anakaa na mamake miaka 2. Anafika miaka 6 mamake Mtume anafariki. Anahamishwa kutoka kwa mamake anaenda kukaa kwa babu yake Abdul Muttalib. Anakaa na babu yake miaka 2, kutoka miaka 6 mpaka miaka 8. Babu anakufa, anaenda kulelewa na babake mkubwa Abu Talib ambaye ni babake Saidina Ali. Analelewa kipindi chote cha utoto mpaka anafikia baligh, mpaka anafikia umri wa kuoa akiwa na miaka 25. Posa yake inasimamiwa na ami yake Abu Talib, mpaka yeye anasimamia kuoa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo anaendelea kuwa katika ulinzi wa Saidina wa mzee Abu Talib mpaka anaanza kupewa utume, na changamoto za mwanzo zote anashirikiana bega kwa bega na baba yake mkubwa Abu Talib, mbali ya kuwa baba yake huyo hakuwa ni katika wenye kusilimu. Kwa hiyo hawa ni ndugu, ni baba mkubwa na mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwezesha ndugu yake huyu binti yake Fatima, na wakafanikiwa kuzaa watoto. Miongoni mwa watoto wao ni Hasan na Hussein ambao ni wajukuu pendwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto waliozaliwa na binti yake Fatima pamoja na mkwewe Saidina Ali bin Abi Talib.
Sasa Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema siku moja walipokuwa wanakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamfundisha dua, akamwambia Sayyidina Ali, sema qul, sema ewe Ali unapoomba dua zako, Allahumma hdini, ewe Mola wangu niongoze katika kila jambo ninalopitia katika maisha, naomba uniongoze katika jambo hilo, niwe na mafanikio nalo. Allah aweze kukuongoza katika jambo likafeli. Allahumma hdini, ewe Mwenyezi Mungu niongoze katika kila jambo. Ihdini fi dunyaya wahdini fi akhirati, niongoze katika mambo yangu ya dunia na niongoze katika mambo yangu ya akhira. Wasaddidni, saddidni kwa maana nijalie kuwa ni mwenye kupatia, kufanya lililokuwa sawa sawa. Wasaddidni, na nijalie kufanya lililokuwa sawa. Nikifanya biashara basi iwe ni ya sawa sawa, yani niwe ni mtu ambaye musaban, wakati wote niwe ni mwenye kupatia. Nikiwa nitasuluhisha, nijalie nipatie kwenye usuluhishi wangu, sawa eh? Chochote nitakachokijali kukifanya unijalie niweze kufanya kiwe sawa.
Hii ni Mtoro TV.